Halmashauri ya usalama barabarani NTSA imefutilia mbali leseni ya kuhudumu ya kampuni ya Modern Coast baada ya mabasi mawili ya kampuni hiyo kugongana dafrao na kusababisha watu 7 kufariki. Wengine zaidi ya 60 wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo ya barabarani katika eneo la Kiongwani, kaunti ya Makueni. Makori Ongechi ana mengi zaidi.
Katika hospitali ya Kilome Nursing Home Emali, manusura huyo bado anaendelea kupokea matibabu baada ya kupata majeraha mabaya katika ajali ya usiku wa manane jana usiku. Yeye akiwa miongoni mwa zaidi ya watu 62 walionusurika kwenye ajali iliyohusisha mabasi mawili ya kampuni ya Modern Coast. Hajui alipo mamake waliyekuwa naye safarini wakielekea Mombasa kwa likizo na sherehe za kufunga mwaka.
So we can't find her. So we are trying to see if we can find, maybe she's in another hospital. So we see we can trace her, if we can find out how she's doing.
Basi moja lilikuwa linasafiri kutoka Busia na la pili kutoka Mombasa, lakini safari hizo zikakatizwa katika eneo la Kiongwani kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa.
Madereva wengi wamekuwa exhausted, wanapeleka magari kwenda na kurudi, na sasa inakuwa ni lawama, ndio unaona mambo kama yanatokea. Lakini la msingi ni wakati wa festive, lazima wale waajiri wa madereva wawe careful. Dereva akiwa exhausted, hapana peleka gari.
Ni hapo jana tu ambapo basi jingine la kampuni hiyo ya Modern Coast lilihusika kwenye ajali karibu na eneo la mkasa, ambapo pia watu wawili walifariki. Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali tofauti katika kaunti za Makueni na Machakos, huku mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani ikifutilia mbali leseni ya kuhudumu ya kampuni ya Modern Coast. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.